Unaionaje game sasa hivi? Yani kwa upande wako unafurahishwa nayo? Unaona kwamba kwa moto huu game itakuwa ama swala la kugombania number one on trending so issue?
Hiyo sio issue.
Okay.
Sio issue kwa sababu kwanza ina affect kisaikolojia ya wale walio chini.
Okay.
Yes, yani wale wadogo zetu ambao wana ndoto na wao za kuwa kama fulani, za kuja kufanya music wawe wakubwa na nini. Kwenye kuhustle huku wanapowaza kujua kwamba ili nitoboe natakiwa niwe namba moja on trend. Yaani unapomjenga hiyo, unapomtengenezea hiyo mindset anakuwa kama
Unamfunga, unamtisha.
yani unamtishia yani kwamba oya, yani ili uonekane umetoboa lazima ukae number one, au uhakikishe viewers wanafika milioni.
Ukae number one on trend. Okay.
Umeona bana? Hiyo ni nafikiri kibiashara ni nzuri, lakini wasichukulie kama eti ili ngoma, yani ngoma iwe ni kali au ngoma huyu mtu ndo hii ngoma imeenda lazima iwe no. Hapana, mziki mzuri ni mziki mzuri, mwanamuziki mzuri ni mwanamuziki mzuri tu.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo kuna watu ngoma zina hit mtaani huko, ukienda unaweza ukaekewa ngoma moja, wimbo ambao upo namba moja on trend na wimbo ambao umehit kitaa hapo, ukipimanisha ndo utaelewa sasa
Nani katisha?
kuna tofauti kwamba ya mziki mzuri na number one on trend.
Okay.
Japokuwa ipo ngoma ambayo kali na ipo number one on trend, lakini pia ipo ngoma kali lakini haipo number one on trend. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kibiashara, lakini mziki mzuri ni mziki mzuri, anaweza kufanya mtu yoyote yule.
Spotlight.